Tunakukaribisha studio za Radio 47. Kwa faida hawa niliwauliza hilo swali. Wewe KBC umeanza kutangaza lini?
Kusikika hewani ilikuwa ni kati ya miaka ya 92 hadi 94.
92.
Hadi 94. Mwanzo kusikika hewani manake nikiwa mwanafunzi pale Kenya Institute of Mass Communication. Kisha baadaye nikaenda kuandika magazeti. Nilikuwa freelance, Nation, People. Kisha mwaka 97 nikaajiriwa rasmi KBC, idhaa ya taifa enzi hizo.
97. Manake 97. Ulikuwa wapi Sakwa?
97 nilikuwa kidato cha
Ndogo dogo, kwa hiyo tumekusikiliza sana.
Asante.
Hata kabla huja kwenda Mombasa, mimi ni Odongo Wandago. Na kwa hakika mlifanya kazi nzuri sana na bado mnafanya kazi nzuri sana.
Asante.
Ndio ilikuwa ndoto yako tangu utotoni Odongo, uwe mtangazaji?
Haikuwa ndoto yangu kuwa mtangazaji nilipokuwa mdogo. Kile kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana, nilikuwa nataka niwe, mwanzo nilikuwa nataka niwe daktari. Lakini nilipofika shuleni, shule ya upili, kemia ikawa inanichenga chenga.
Udaktari ukakuponyoka.
Kwa uhakika naweza nikakwambia katika mtihani.
Kemia ilikukemea.
Nafikiria nilijibu maswali mawili tu bas.
Titration.
Manake tuliruhusiwa kufanya physical sciences, unaunganisha kemia na fizikia.
Biology.
Sasa nikaunganisha nikajua hii physics itaniokolea kwa lugha ya vijana, lakini hii kemia maswali mawili tu ambayo pia nafikiria niliyakosa yote tu. Lakini ile physics ikanisaidia nikapata distinction, yani D.
Kwa hiyo hiyo ni shule gani ya upili?
Mimi nililelewa mashambani, Migori County, South Nyanza.
Migori. Maeneo ya kina Jaco Yo kwa kiripoti vitu vyake.
Naam, nilisoma Pehil, shule ya upili inaitwa Pehil High School.
Migori. Huko huko Migori.
Huko huko Migori. Naam.
Na sasa mtihani wako ulipoona kemia imekutoka, uwezi uka udaktari, ndoto nyingine ilikuwa sasa ni ipi?
Sasa nikawa nilisajiliwa kuwa mwalimu, kujiunga na chuo kikuu cha Moi, kusomea taaluma ama kuwa mwalimu. Huo ni mwaka wa 1991.
91.
Naam. Lakini wakati huo na tukawa na rafiki yangu anaitwa Bob Duor. Walikuwa wana duka la kuuza dawa, chemist. Sasa tukawa kila siku, unajua umemaliza shule, badala ya kukaa pale nyumbani, tunaenda tunakaa pale, tunamsaidia kurudisha change, alafu baadaye tunapewa pesa, tunaenda tunakula lunch.
Kama sasa hivi kuuza dawa.
So kukawa na mahojiano. Wa enzi hizo ulikuwa tukienda katika hizi taasisi za serikali, kulikuwa kunafanywa mahojiano katika zile katika kila wilaya.
Naam.
Sasa kwa akaniambia kuna KMC bana, wewe si una sauti ya kutangaza, si unaweza ukaenda KMC?
Huyo jamaa wa duka huyo.
Nikaambia baba, basi mimi Jumatatu naenda Homa Bay. Homa Bay ndiyo ilikuwa district headquarter ya South Nyanza. Nikaenda na nikawa tulitoka South Nyanza watu nafikiria watatu ambao wakaenda KMC, na darasa tulikuwa watu 13 peke yake wanao Kenya nzima watu 13.
Ukawa mmoja wao. Kutoka si kama sasa hivi watu tumerundikana bwana.
Na karo tulikuwa tunalipa shilingi 450 kwa muhula.
Muhula.